Tuko kwenye kupitia mpaka wetu na kuangalia mwingiliano kati ya sisi na nchi jirani kwa minajili ya kuzuia maambukizi na kuangalia uwezo wa wilaya katika kulinda mipaka yetu, lakini pia ni jukumu letu wote, hatuwezi kumwachia wilaya peke yake. Na niko na wajumbe wakuu ya mkoa pamoja na wakuu ya wilaya pamoja na maafisa wengine wahusika, na sasa tunaenda mpaka ule mpaka wa mwisho pale kama Kamwanga ambako tunawasiliana sisi na Longido. Kutoka pale tutaanza kurudi tena kwa ajili ya kuona maeneo haya ya huku mbele. Lakini pia kama mnavyoona tutapita pale TFS na tayari tunao msitu huku nyuma, tumeanza nao mbali kidogo. Huu ni msitu wetu, na upande wa pili jirani zetu pia wana msitu kama huo. Ile eneo ambalo limelimwa chakula ni lile eneo ambalo sio la mtu yeyote, sio la nchi yoyote. Ni kama mita 100 hivi kutoka kwenye mpaka wa upande ule na mpaka wa huku. Kwa ujumla tumeanza hii kazi jana ya kupitia mpaka wa Rombo na tumeona maeneo yote korofi jana ambayo yanapitisha watu wengi sana kwa njia mbalimbali, bodaboda, pikipiki, ndio hizo bodaboda ni pikipiki, nini, bajaji, haisi, costa, no, zote zinapita na zinabeba watu. Lakini tumegundua pia kwamba mchana inaonekana kama sio tatizo kubwa sana, usiku ndio watu wanapita sana, na hasa wale ambao wanategemea bidhaa za biashara kutoka Kenya kuingiza Tanzania, na Wakenya wanaotegemea bidhaa zetu za chakula hasa kutoka huku kupeleka kule, ndio mwingiliano uko namna ile. Kwa sisi tunachoangalia ni namna gani tunaweza kudhibiti katika mwingiliano huu watu wasipeane maambukizi. Kwa pamoja na hii tunatoa elimu pia kwamba watu wajikinge, watu wanawe mikono, watu wavae mask. Hata mimi ninao mask.